Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja nyumbani kwa Blaza Rama, lakini pia sio kwa Blaza Rama tu, hata pia bibi yangu yuko hapa pembeni. Na lengo la kuja hapa ni baada ya muda mrefu sana kutoonekana katika vipindi, na watu wengi walinipigia simu wakaniuliza, Fabi una tatizo gani? Mbona tuone ukirusha kipindi? Kidogo nilikuwa nasumbuliwa na kiafya, lakini namshukuru Mungu sasa hivi nimekaa sawa hapa. Nimekuja kuitembelea familia ya Mzee Rama hapa, na lengo la kuja leo na maswali mengi sana najiuliza katika hii familia. Si mimi tu, hata watu ambao wanaitazama hapa kupitia DTV tutajiuliza sana kuhusu familia. Lakini ukiangalia afya ya Blaza Rama bado haijakaa vizuri kabisa, bado afya yake haiko vizuri, lakini pia hali ya bibi yetu pia si nzuri. Nadhani watu wengi ambao wanaifuatilia hii familia watajua afya ya Blaza Rama pia na afya ya bibi yetu. Lakini pia nimekuja leo baada ya kutumiwa message na ndugu yake kama wiki moja iliyopita hivi, akaniambia Fabi, chakula cha Blaza Rama kimeisha. Sasa mimi sikuweza kumjibu, nikamwambia bwana, ndugu yangu mimi pesa sina, kwa hiyo nikipata pesa nitakuja kumtafutia Rama. Lakini ndani ya wiki hizo zote sasa sijui Rama alikuwa anakula nini, kwa sababu chakula kikiisha tu ananipigia simu akaniambia Fabi, chakula cha fulani kimeisha, kwa njoo upeleke chakula. Lakini pia tutajiuliza kama familia wao wana mchango gani sana katika ndugu yetu Ramadhani, lakini pia kwa bibi yetu huyu wana mchango gani kama familia, kwa sababu mpaka mtu anakuja anakupigia wewe simu kuhusu chakula. Nadhani tangia nianze kumjua mpaka leo Rahma, Blaza Rama, yani sisi ndo mara nyingi tunajichangisha tunaleta chakula hapa nyumbani. Mimi pia na maswali mengi kwa sababu watu wengi wananiuliza Fabi, nikiwapigia simu kama jamani, hebu tunaomba tumsupport Rama kwa ajili ya chakula, wakaniambia kwani Fabi Rama si ana ndugu zake vipi, kwa nini wamsupport chakula? Wewe umesupport kwenye upande wa matibabu nini, umenunua godoro, umefanya nini? Nikamwambia yote mimi siyajui, lakini tutaenda kuyajua leo katika hii familia. Nashukuru Mungu pia bibi yetu yupo hapa, lakini pia na Blaza Rama yupo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima na siku nyingi nimepotea muda.
Salamu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Sana.
Alinipigia simu ndugu yako akaniambia masuala ya chakula.
Ndio.
Ulimwambia simu?
Nilimwambia huyu naam.
Alimwambia mwambie Fabi kwamba chakula
Chakula kimeisha na gesi kidogo naona inaishaisha.
kimeisha. Haya sawa, hakuna shida. Lakini tunashukuru Mungu tumekuja leo na tumekukuta bado huko salama, lakini japo hali yako ya kiafya iko vile vile.
Sawa.
Najua mimi sija siku nyingi kukutembelea, lakini pia najua mazingira yako pia humu ndani bado hayajakuwa vizuri, kwa sababu mimi pia sikuja siku nyingi. Hata umeona shuka hizi hapa, si unaona hii ambayo umelalia hapa, umeona
Shuka mzima wote mpaka kusema wote kuna uchafu kama huo.
hizo sehemu zote
Sehemu pahali unapolalia.
zote unapolalia, mito nini, naona yote ina uchafu mwingi sana.
Ule shuka hizo ujifunika.
Naona vyote vina uchafu mwingi sana. Basi nitajitahidi nitafute mtu. Lakini Brother Rama, mimi najiuliza ndugu zako wana thamani gani katika maisha yako? Kwa sababu kwa chakula sawa sikujali, lakini pia kwa kukuweka vizuri pia washindwe kukujali.
Bwana, familia ya Kiswahili bwana, unapokuwa mzima tu ndio inakuwa unaona kweli hawa ndugu zangu. Lakini unapopata matatizo kama haya ya kuumwa kama jinsi ninavyoumwa mimi, ndio unamjua mbaya wako na mzuri wako, ndio unamfahamu hapo. Toka nilipoumwa hivi ndio naijua kama familia mimi sina. Kutokana nini? Mimi familia kwanza, mara nyingi kusema ukweli, mimi mpaka hivi leo sitegemei familia. Unaona bwana, kwa sababu familia ilikuwepo ya upande wa mama wangu, na hao hawana msaada na mimi aina yote. Sawa. Mimi kwa upande wa baba yangu, kwa upande wa kwetu sisi kiumeni ni wengi tu tushazika, wazee wenyewe wakubwa wenyewe wote tushafukia. Naona bwana, nibakia na dadangu, na dadangu ile ndio iko Ubungo, na yeye vile vile ndo ana malazi. Vile vile mgonjwa kishenzi. Naona. Kwa hiyo na yeye hana lolote bila kuficha. Kwa hiyo hana msaada wote kusema labda yeye anaweza kujitutumua na yeye kidogo akanisaidia mimi, huo uongo. Yeye mwenyewe huko aliko anatapatapa watu anamtafuta mtu akumsaidia. Unaona bwana. Kwa hiyo familia ilikuwepo ya upande wa mama yangu. Sasa wale ndio ngekupo mimi wanakuja kunisaidia kunifulia nguo, kunikogesha labda, bwana. Lakini hawataki. Naona bwana, watoto wa kiume mpaka leo hata mmoja toka nimeanza kuumwa hapa hajakanyaga.
Hata mmoja.
Hata mmoja.
Bwana, kwa upande wale wanawake ndio kidogo walikuwa wanakuja kuja kuniangalia, walivyoondoka mpaka leo sijawaona tena. Naona bwana, namuona sana yule dada yangu alobakia mwingine, dada yao mkubwa yule ndo anawasaidia kwenda kunichukulia dawa na kuniletea hapa nyumbani. Basi naye ndo msaada wake ulikuwa umebakia hapo. Ana msaada tena mwingine zaidi ya huo.
Kutokana na yote hayo umejifunza nini hasa? Umejifunza nini?
Hapa mimi nishajifunza kutokana na mimi najua mimi hapa niko peke yangu. Mpaka hivi leo sina mtu wa kumtegemea wote. Najua kwa vyovyote mimi lolote litotokea kwa Mwenyezi Mungu basi ndio ile naombea mimi. Mimi ndio maana naombea Mwenyezi Mungu anichukue. Kwa sababu sina mtu ambaye anisaidia. Kusema kuna watu kidogo wanakupa msaada ni ile nao unapata moyo, hauna. Ndio maana time wote napiga dua, la Mungu, bora angenichukua mimi ili hawa viumbe kidogo nao wapumzike, ili kwa sababu wanaona kama vile hii ya jamaa huyu tukaenda kumtembelea au tutokee waka hapa kikubwa kinawatuma, unajua akija hapa kama sio kufua lama wafue nguo zangu, lama watambua niogeshe kama watoto wa kiume, kama watoto wa kike lama watanifulia, itabidi wanifagilie nini, na ndio hicho ambacho wao hawakitaki, wanakimbia kabisa.
Ndio maana wanakimbia kuja huku.
Ndio maana wanakimbia kuja huku.
I say.
Sasa mimi nikijiangalia ninajua niko peke yangu, sina mtu wa kunisaidia wote zaidi ya nyinyi, kwa sababu kama hivi mnavyokuja mnarusha kipindi, hawa binadamu wengine ndio wanaonisaidia, ndio ndugu zangu. Lakini wangekosa hata hawa binadamu wengine kunisaidia, basi ilikuwa mimi saizi niko mashakani sana. Unaona? Wewe unaona toka siku ile unaogesha yule jamaa kipindi kile mlokuja mpaka mmeondoka mpaka leo. Si ndio mara ya mwisho na mwanzo toka siku ile mpaka leo sijaoga.
Ni miezi mingapi sasa hivi Adama inafika?
Kama mwezi na hivi.
Unaona bwana, sijaoga.
Mwezi mmoja na. Tangia mara mwisho tulivyoondoka mimi siku ile unaoga.
Alioniogesha yule mjomba yule ilivyoondoka mpaka leo ninavyokuambia.
Mpaka leo hii.
Sasa ingekuwa kama wale wananisi ibidi watu saidie bwana. Hiyo wanisaidie.
Unajua Brother Rama, ukipata mtu ambaye anakuwa anafanya care na wewe, anakuogesha, unalala sehemu nzuri, unakula kwa wakati nini. Unajua unaweza ukanyanyuka. Hizi nyingine unaweza kufanya unaendelea kukaa sana chini, unajua ni stress.
Mawazo. Tena mimi na mawazo sana yananijaa. Sasa nikijiangalia sili vizuri. Hata nikipata hela, huyu mtu mwenyewe kumtuma kitu kizuri, ukimtuma huyo akuletei kitu kizuri, anaenda kununua vitu anavyovitaka yeye. Unaona hiyo? Na huyu bibi anazidi kuniongeza mawazo. Naweza kumtuma kitu, baba leo huko mimi siendi, siwezi kutembea huko mbali huko sijui nini. Umeona bwana? Hata kae hapo umwambie bwana nunulie bamia, bamia anaenda hapo tu anakuja na kuletea, ajue bamia hela. Lakini umwambie mboga mzuri ambayo hela yako sio umpe kakununulie mboga mzuri huyu, ati swala hilo kwake kwa mwiko.
Sasa kutokana pia na umri wake pia na kutembea sehemu ndefu inakuwa ni shida.
Sasa hata kuwapa wale watu wengine si wanaendaga watoto huko kununua. Anaagiza jamani, mgonjwa wangu hela yake hii, kamchukulie kitu fulani anahitaji. Anashindwa kunifanyia hivyo mimi.
Basa bwana, yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Unajua kila jambo Brother Rama linalotokea kwenye haya maisha, cha kwanza ni kumshukuru Mungu, lakini cha pili binadamu wao tutawalaumu mpaka lini? Tutaona mwisho wake utakuwa ni nini, sawa? Kama Mungu amekupangia wewe kuinuka, hivyo siku utainuka tu. Kama kuna mtu atajitokeza kukusupport kwa chochote, ataendelea kukusupport. Lakini tu mimi ni nashangaa sana undugu wenu jinsi ulivyo, ambao unakuacha unashindwa hata kuja kukuogesha mpaka mimi nije nikuogeshe. Kuhusu masuala ya chakula mpaka nije mimi ndo nikununulie vyakula, ina maana wao wanashindwa kujituma kwa chochote. Na ukiangalia kuna ndugu upande wa mume, upande wa mama na upande wa baba. Sisi ndugu zetu tunajaliana, tuko upande wa baba wanajali, upande wa mama wanajali. Kwa hiyo yani naona kama kwangu ni tofauti zaidi. Lakini yote kwa yote tunashukuru Mungu kwa kuwa uko salama sawa. Ulituambia gesi imeisha, si ndio? Sisi tumeenda kukununulia gesi hii hapa. Tumekununulia, lakini pia
Na hiyo mimi nashukuru kweli, siwezi hata kutembea kwenda hapo gengeni tu hivyo hivyo najisota sota.
hiyo
Maji mimi nabeba nusu ndoo, ikifika hapo anatokea binadamu wowote ananichukulia mpaka hapa, lakini
Kisu kiko wapi? Kisu kiko wapi? Bibi,
Bibi, hebu leta hicho kimfuko hicho hapa.
mwenyewe kuchukua ndoo kuja nayo hapa siwezi.
Bibi, naomba kile kimfuko kile pale.
Eh?
kile kimfuko kile pale.
Hapo kwenye unga.
Basi ngoja tu bibi ninyanyuke, niweka hapo. Yaani bibi sasa hivi hawezi kwa chochote kile, bado nani yake ni ngoja tuweke hapa, alafu tuweke na hizi hapa.
Pole bibi. Sasa bibi, kwani wewe yani bibi unaga hata ndugu ambaye anaweza kaja akakaa hapa kana kusaidia tu?
Yule mtoto nimemwambia hapa, nikawaondoa wale nani wapangaji, aje akae hapa anisaidie.
Wapangaji.
Katoka huko nyumbani naenda kuchukua vitu vyangu kwanza, vingine nitaacha huko huko. Haya, kaja kaweka kwa bwana huko Mwandege,
Hata huku kuja
amekaa kaa naye huko moja moja, na yule mwanawe ndo akaja kumweka hapa. Mambo alivyokuwa mabaya, alivyomchukua mwanawe kaondoka Kibiti, mpaka hivi sijamuona.
mpaka leo hivi.
Nasikia ana mimba.
Nyingine
Sasa tena kama ana mimba anaweza kuja huku?
hawezi kuja. Sasa bibi, kwa nini ndugu zako upande wako wewe msapoti Rama? Tunajua watoto wake wamemsusa, hata pia ndugu zako wanamsusa.
Sasa ndugu zangu, mimi kusema ukweli, naye kakaangu mmoja anakaa hapo kwa Mbiku hapo ndo anakuja kumuona, lakini sasa anakuja jua limekwisha, kusema kama muogeshe maji utashindwa. Basi huyo huyo mwanamume, lakini wale yule wale watoto wa kiume atakuja waji hapa,
Wale hawana hata watoto wao wa kiume. Kwa nini hawaji? Na wewe si ndo mama ambaye sasa hivi umebakia?
mtu utamwambiaje? Anakuona wewe una shida na anajua kusema kama fulani ana shida hapa, shughuli imepita, wamefanya wao wenyewe mpaka imekwisha. Hata kukumbuka kama yule mwenzetu tunaweza tukamwangalia siku moja, aka hawaji.
Hawaji.
Isipokuwa wale watake ndio yule mmoja yule ndio kidogo kidogo anaendaga kunichukulia dawa. Hao wengine wawili tutakuja juzi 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 hapa, tutakuja kesho kutwa. Sijawaona, sijui hiyo kesho kama watakuja na wao, kama atakuja kanambia huyo mama Mai kama tunakuja kesho kutwa, jana kanambia. Mimi nikamuitikia tu Basi kitu kama kesho atakuja nao kama vipi, lakini hata akija nao atakuja nao wale wanawake, wale wanaume wa kumuogesha.
Ina maana hawezi hata kumuogesha. Lakini nguo akija si anafua.
Hiyo aliyevaa nimefua mimi hiyo.
Hawajavua hata siku moja ile nguo.
Hii nguo aliyovaa umefua hivi.
Nimefua mimi, na ile nyingine pale ile nimefua mimi. Wao hata wakija hapa mara moja moja tu hao wanaondoka. Siku moja tu walikuja hapo wakafagia fagia huko ndani basi. Lakini kusema kama tuondoke, yule bibi ana shida aka sijawaona.
Bibi, kutokana na hii yote unajifunza nini kwa ndugu zako?
Ndio najifunza kusema kama mimi sina mtu. Nasemaga mimi mwenyewe sasa hivi bado najisota sota. Nikiishiwa ndio basi sina mtu. Nishajifunza kusema kama sina mtu mpaka dakika hii. Yaani watoto wa mdogo wangu yule alikuwa hana mume, nimemwambia nimeondoa pangaji aje akae hapa.
Sasa wewe bibi,
Basi kachukua vitu vyake hapo kapeleka kwa ndege kwa bwana.
Hata huko hajaja.
Alikuwa anakuja mara moja moja tena. Na yule mwanawe alikuwa hapa hapa. Ndio hivyo hivyo wameondoka, ndio moja kwa moja sijamuona, nasikia ana mimba.
Sasa bibi, wewe ufanyi kazi. Pesa ya kula unatoa wapi?
Pesa ya kula ndio nategemea humu ndani.
Muda.
Safari kwa sababu nimezidiwa sana, huyu ndio ilikuwa mwezi huu wa 10 anipe hela. Ndio hakunipa hiyo hela, akanipa hela ya mwezi mmoja. Sasa mwezi mmoja yule aliyechimba pale alikuwa anadai shilingi 10,000. Na huyu bwana huyu akwenda hospitali. Natakiwa shilingi 10,000 kumchukua hapa kumpeleka hospitali. Kwa sababu mtu wa kumchukua hapa mpaka kule barabarani, hata ikija ile piki nani bajaji ile alikuwa anakuja nayo mama Mai imeuzwa.
Bajaji.
Sasa hamna hata kama ameenda kumtafuta mtu mwingine, lakini si hawezi
Kwani bibi, hao ndugu zako anashindwa hata kumsaidia hata Brother Rama kwenye masuala ya usafiri kumpeleka hospitalini kweli?
hawana tabia hiyo kabisa kusema kama tuondoke, huyu mwenzetu amekwama.
Basi achana nao, sipendi hata kuwajadili, najisikia mpaka kichefuchefu. Okay, sasa Brother Rama, tulikuja kununua hicho kidude, naona hicho kidude kimekufa, sawa?
Haya.
Ukatuambia tukununulie kingine, si ndio?
Ndio.
Kile kingine tumekiacha kule kule, si ndio?
Lakini usikisha kufa tena
Kimeshakufa. Ngoja tu nani, tumenunua hiki kingine kipya.
kile kitoboka juu.
Kilikuwa kinavujisha gesi.
Kesha hivi nasikia juu kule kuna toa sana gesi ule.
Basi ngoja hiki tumenunua kipya hiki. Nadhani hiki hakitakusumbua kwenye masuala yote ile. Ya tukiwekea hapa.
Bwana, familia ya kimaskini wana ina matatizo sana.
Yaani kuna watu wengine mbona Brother Rama, kuna watu wengine wamezaliwa mbona familia ya kimaskini lakini wanajaliana.
Yaani wakati ule alipokuwa alikuwa
Yaani kuna watu wengine wamezaliwa familia za kimaskini lakini watu wanajaliana.
na wewe mwenyewe si yupo mtoto wa mdogo wake, wakati ule alipokuwa mzima, mbona walikuwa wanashirikiana?
Lakini watu wako kwenye familia maskini hivyo hivyo wanajaliana. Sasa wewe kama umezaliwa familia maskini, ndio mtu unashindwa kumjali mwenzako, inakuwa ni shida brother Rama.
Sasa hivi yuko wapi? Inaonekana
Hao tu wana mazoea hayo. Wana mazoea hayo. Hapo sawa. Hapo kama Kenya wanasema wenyewe, si ndio? Haya, sasa bwana, sisi hapa kama kawaida yetu, haya mafuta yako wewe, sawa? Haya yanaitwa Yala. Haya alizeti, haya yako wewe, sawa? Haya hapa ya bibi. Bibi, mafuta yako haya hapa. Sawa? Alafu brother Rama, nani yako hii hapa? Unga wako huu wa sembe uliniambia umeisha, si ndio? Huu hapa na mwingine tena huu hapa.
Walama wadona sio?
Wa dona, dona. Hizi dona, sawa? Na mwingine huu hapa dona. Kwa hiyo nimekuchukulia.
Sio sembe hizo.
Hizi sembe hakuna super sembe ile kule.
Si zime
Dona.
au mifuko tu.
Hizi dona. Ndio tulichukua pale mara kwanza kwenye dona.
Ah, okay.
Super sembe zile kule. Kwa hiyo brother Rama, tumekuletea hizi na hizi na hii hapa gesi ujaze. Tumekujazia hapo na mafuta yako hayo. Sawa, utakuwa mwenyewe unajiandalia andalia vitu vyako. Vitu vingine unamsaidia kwa ajili ya mama imradi asi nani nani, sawa? Sawa. Sasa bibi, na wewe vitu vyako hivi hapa. Wewe vyako hivi hapa, sembe zako hizi. Umeziona? Kuna huu hapa, huu na huu hapa pia, sawa? Vyote hivi vyako, sawa?
asante. Sawa.
Sema lolote sasa.
Nashukuru kweli, yaani hapa nilikuwa nimeishiwa kabisa, sina hela, sina nini. Nasema huyu mwenzangu hali yake ndio juzi nimemwambia huyu bwana, nasemaje, huyu bwana si ana hata unga, ndo akanipa buku 2 nikaenda kununua bwana mwenye chumba hicho
Nani? Mpangaji wako ulimwomba hela ukamwambia hebu nisaidie mwanangu hana hata unga.
ana hata unga, ndo nikaenda kununua jana hapo kilo 2 na robo. Na robo nikachukua mimi mwenyewe, ndio hiyo nimepika leo, hata sijakula hivyo, nimefunika hapo ndani.
Kwa nini hujala?
Jioni tena kupika mwingine sipiki tena, huo huo unatosha tu.
Sasa siona kama unajishindisha na njaa bibi.
Hata kama nishindisha na njaa. Mimi naweza kula saa hizi nikalala mpaka kesho tena.
Kwa siku utakula mlo mmoja bibi tu kalala.
Hivyo hivyo nifanyeje? Niseme kama asubuhi nile, mchana nile, sina hata hela ya kusema kama hapa ninunua ndazi, hapa ninunue mafuta. Tena nashukuru nimepata mafuta, nimepata unga. Nilikuwa sina unga hata kidogo. Ndio huo ni robo hiyo nimepika nimemaliza. Na bwana huyo sijui hiyo robo yake ingalipo sijui. Lakini nashukuru leo nimepata huyo bwana anapika mwenyewe anakula hapo. Lakini mboga ndio hilo bamia, kila siku bamia.
Ameniambia bamia kila siku.
Bamia kila siku. Hata kusema
Mtafanya uwezekano wa kupata hata pesa kidogo ambayo inaweza kasaidia ya kubadilisha mboga. Tuone kama watu watamisupport kwa sababu pesa iliyotuma leo tumenunua vitu hivyo, lakini pia nyingine tumejazia gesi hizo na pesa na mfukoni nikawa sina kabisa. Lakini pia nashukuru kwanza Mungu kwa kuwa mmepata chakula, hicho ndio kitu muhimu. Lakini pia masuala ya mboga mtavumilia. Kama kuna mtu atajitokeza ataniambia Fabi, hebu wape hii pesa wanabadilisha hata mboga, itakuwa pia ni vizuri, nitawaletea, mtabadilisha mboga, sawa?
Sawa, nashukuru tu.
Sawa.
Tena nashukuru sana. Yaani nilikuwa nimeishiwa kabisa. Leo kupata vitu kama hivi, yaani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu azidishe kheri, akuondolee maradhi, akuzidishie imani. Mimi katika msala kila siku nakumbuka Mwenyezi Mungu awazidishie imani wale watu. Pamoja ndugu zangu mimi wameshanitupa, sina hata wa kunisaidia. Lakini ananisaidia mtu mwingine hata nielewi. Mwenyezi Mungu amzidishie imani, amzidishie baraka, afanye haya na mengine. Allahu akbar. Basi nashukuru tu.
Mtazamaji wa DTV, nadhani niko naongea na brother Rama hapo, pia nimeongea na Bibi yetu hapa, lakini kikubwa yote ni dua za bibi yetu hapa. Anashaongea hapa, anasema Mungu atuzidishie zaidi kwa yule yote ambaye ametoa pesa hii. Akaniambia Fabi, hebu kanunulie chakula familia hii. Lakini pia Mungu azidishie kwa wale wote ambao walikuwa wanamsupport Brother Rama kuanzia mwanzo tulipokuja hapa mpaka leo hii. Nadhani mwaka sasa hivi unafika tangia tumekuja hapa mpaka leo hii, si ndio? Basi tunaomba Mungu atupe nguvu na tusiendelee kumtupa Brother Rama, tuwe naye hivyo hivyo kila siku mpaka pale ambapo Mungu ataona mmoja wepo kama mimi yeye tukaitangulia mbele zake, basi tuendelee kushikana hivi hivi kwa upendo. Yani hakuna kitu ambacho kinaweza kututenganisha na familia hii, si ndio bibi?
Nashukuru kweli. Mwenyezi Mungu akuzidishieni imani. Yaani mimi hapa nilikuwa sina kitu chochote kwa sasa hivi. Yaani nilikuwa najiuliza huyu bwana ndio kanipa hela ile ndio imeisha. Na mimi ndio maana nikamwambia unipe miezi mitatu. Inaweza kufanya shughuli zangu zingine zingine.
Hata kiungo kilo moja sijui
Nanunuaga kiroba hapa cha unga. Lakini sasa hivi sina hata ile nusu. Hiyo hapo nanunuaga shilingi 6,000. Sasa hivi nipate wapi shilingi 6,000 nayo?
una.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nashukuru leo nimepata unga. Si leo tu, hata kesho. Mwenyezi Mungu azidishie kheri.
Amina. Haya, Brother Rama, sasa mimi naondoka.
Haya.
Una lolote la kusema?
Mimi sina la kusema, mimi nachoomba tu binadamu hawa viumbe wanaonisaidia wazidi kunisaidia kwa sababu mimi familia sina bwana. Naomba wani wasinitupe na wasinichoke. Bwana, naomba msaada wao na Mwenyezi Mungu atawajalia. Bwana, atazidi kuwazidishia baraka tena. Bwana, wanapotoa kunisaidia mimi basi na Mwenyezi Mungu atawasaidia kikubwa zaidi ya pale. Mimi ni hilo tu langu, sina la ziada.
Mtazamaji wa DTV, utatusamehe kama kuna lugha tumeongea zimekukera, lakini yote kwa yote tuko tunazungumza kuhusu masuala pia ya familia. Kwa jamani, kwenye kama familia tukiishi kama familia, tupendane, tusitupane. Wakati wa shida ndo wakati wa kumuonesha mtu ana uthamani gani katika maisha. Mtu akipata tatizo tusimtenge, kwa sababu ya maisha ndugu zangu hatujui kesho ni mimi, kesho ni wewe. Kwa hiyo tujitahidi sana kutenda mema, hata kama mtu amekutendea mabaya, lakini jitahidi pia na wewe kumlipa mema, kwa sababu ya maisha tunapita tu. Huenda leo huyu anaumwa akazidi kuishi zaidi, lakini wewe ukaumwa siku moja ukaondoka katika hii dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, tupendane ndugu, tupendane, tusitupane wakati wa shida. Kama tunavyopendana wakati wa raha, basi pia wakati wa shida tushikamane. Lakini pia Brother Rama, kuna mtu alinipa mzigo wako, imeandikwa Bro Ramadhani, sawa eh? Haya ni kwanza, kuna mafuta humu, fungua, kuna mafuta na kuna pia nani ya kupaka humu. Hizi dawa utazitumia kwenye kupaka tu, usichue, paka, sawa eh? Fungua hapo tuone ndani. Shika ifungulie hii.
Nikusaidie.
Umsaidie basi hapo.
Oi.
Ngoja utanipa tu. Ya damu akusaidie. Fungua. Kuna hayo mafuta ya kupaka na pia kuna hiyo dawa pia ya kupaka. Yaani unapaka yote yote hizo.
Haya mafuta kupaka na hii dawa ya kupaka zote napaka.
Hebu Adamu, hiyo nini? Mafuta?
Unapaka mafuta, unapaka
Mafuta mafuta.
Mafuta hao ni mafuta mwilini.
mwilini, mwili wote.
Mwilini na hiyo pia dawa hiyo.
Na hii napaka mwilini.
Ya mafuta.
Umeona?
Hii hapa ndio kama ile ya kuchua lakini
Hiyo kama ile ya kuchua lakini unapaka. Ni dawa nzuri sana hizo. Zimetoka unajua wapi? Zimetoka UK hizo. Sawa eh? Basi jitahidi kutumia, sawa?
Sawa.
Ameoga ndio unapaka.
Haya sawa. Hapo ukiwa umeoga taangalia kama nitamtapata Abdu yule, nitampa hela aje kukuogesha kesho, sawa?
Haya.
Akuogesha, akufulie, alafu then akija hapo utanitapigia na simu, sawa?
Haya.
Akija kesho kuogesha kukufulia ndo utapaka hizo dawa. Asiondoke bila kukupaka, sawa?
Hivi nimeloana.